Malizia.
Hiyo haula
Hauli sasa nimeshazungumza hauli.
ya kumzuru haula.
Ale. Kama ifanywa hiyo sio kila mwaka sio? Yeah. Kama tunauliza ametueleza huyu bwana kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kila mwaka alikifunga safari akaenda kimzuru ami yake Sina Hamza, Sina Hamza kila mwaka, ndio maana ikaitwa hauli, mimbabi hala yahulu haulan.
Tayibu
Mafahamu hala kuzunguka, maana hala kuzunguka kitu kimezunguka mwaka, kuzunguka mwaka, ukizunguka mwaka ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuwa alikuwa akienda kizuru kila siku na kila mwaka kifunga safari, ndio hii na sisi tukachukua hapa shekhe, tukawa tunafanya hauli mashehe zetu na wakubwa zetu na salafu na saleh, tukachukua katika hadithi kama hii alipokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile kama ni taakidi tu kutilia nguvu maneno kwamba hawa tukiwazuru wako hai kama nilizungumza jana, na hakuna kufa, ni intiqal min darin ila dar, ni kuhama kwenda huku ukaenda huku, lakini ni kugura, kilugha cha kwetu ni kugura, lugha ya huku kuhama, mfahamu eh? Kwa hivyo wamehama min dari dunia ila dari au dari barzakh.
akhira au ila dari barzakh.
Kwa hivyo hawako barzakhi, hivyo sasa wako hapa, wameshakuja, wanatusikiliza, wanatuona, wanatusikiliza na wanatuona. Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita za Badri alipo washinda wale Makureshi, wengine wakafa, akawazika katika shimo moja, kisha akasimama, ya fulan, ya fulan, ya fulan, ya fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, je, mmepata haki ya Mola wenu? Mimi nimeyapata. Sayyidina Umar akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unazungumza na watu wamekuwa mzoga, sio lugha ya huku ne? Akaambia, wallahi hamukuwa nyinyi ni wenye kusikia zaidi kuliko wao, hamukuwa nyinyi hapa tulioko kuna kiziwizi pale cha mchanga, lakini watusikia kuliko sisi kusikia. Wanatusikia hivi sasa na watunaona na wanatufurahisha, furahina kwa kuwazuru. Kwa hiyo wako katika uhai. Ndio maana Habibi akatuambia kwamba Mtume anasema hasinu akfana mautakum, tengenezeni sana kafani za maiti zenu. Iko katika Bulugh al-Maram nafikiri, mafahamu kwa sababu wao huzuriana na kujifakhiri, kila mmoja amevaa na sanda yake mzuri wanazuriana, umefahamu eh? Yatazawaruna hunaka, katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuriana huko, wanatembea kisa na hula huko, lakini hatujui hula nini shaka, sijui hula tambi, hula chapati, hula nini. Kwa hiyo huko huu tuna jamaa wanakula huko sio kwa nasi ya Qurani. Sasa ndio hatuelewi amekula kitu gani, ni ghaibi, lakini tuamini kwamba wao wanakula huko, sijui wanakula nini, mafahamu eh? Na hii kuwazuru sisi ni kama ni hadia tunawapekea, zawadi tunawapelekea zawadi wao, na wao zawadi hizi kenda nao watuombea Mungu na sisi. Kwa hivyo itisali yetu sisi na wao si dunia mpaka akhira, tunayo itisali, la yanqati wasluna, haikatiki wasla yetu na sisi na amwati muslimina. Si tukiwapekea zawadi. Kuna bwana mmoja alikuwa akaota akamuona babake amekaa mbali, watu wengine wanakota vitu tu, hidaya zile wanakota. Basi pozungukana, kaenda kauliza, mbona mimi naona babangu hapa amekaa tu, haendi kuokota, kuna watu wengine. Akamwambia wale ni watoto wao wanawaletea hadia. Hadia gani? Kuja kuwazuru na kuwasomea. Huyu wewe humpiti hata mara moja babako.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa hizo ni hadia tunawapelekea wao, na wao pia wanatujibia hadia. Tukipelekea nao watuombea Mungu, kama tueleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maiti hufurahi wakiwaona watu wao wanafanya wema, na huko kiwashukuru na kizidi kuwaombea Mungu, na wakifanya mabaya Mungu asitujalie, huwa akitutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hao kwa itikadi yetu ni ahyau inda rabbihim yurzaqun, na uhai, wamekwenda katika uhai.
Yarzuqun
Binadamu ana uhai mitano. Ana uhai wa kwanza aliposema Mwenyezi Mungu katika fi alami dharra, alastum bi rabbikum qalu bala.
qalu bala.
Sio Ndio arwahi zote hizi zilikusanywa, arwahi zote zilikusanywa. Mimi na wewe pia tulikuwa huko, sote tulikusana. Kisha Mungu akatuambia alastum bi rabbikum, mimi sio Mola wenu. Qalu bala. Tukazungumza sasa, je, tumekubali amini? Qalu bala, kweli tumekubali wewe ni Mungu wetu. Alami dharra hiyo, uhai wa kwanza fi alami dharra tulikusanywa. Sasa tukumbuke, lakini sasa mara unakumbuka, hatukumbuki. Kama ule mtoto mdogo ule akifanya fanya mambo, kimwambia mtu mzima nami afanya pengine yale mambo, pale alipofanya najua, lakini ukimkumbusha sifahamu kabisa. Kisa tukaja katika uhai mwingine wa tumbo la mama, tukatembea, sio unatembea katika tumbo la mama, tukaenda huku tukirudi huku, tukaenda huku tukiula huku, tena tukila damu ya mama yetu. Allahu akbar, ndio chakula chetu. Tukatoka katika tumbo la mama tukatika alami dunia watatu. Tukatoka katika alami dunia tukaenda alami barzakh wanne. Tukatoka katika barzakhi tukaenda peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min ad-dakhilina fi janna inshallah taala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asantum habaibu, tumepata faida sisi wanafunzi tumesoma. Sheikh Samiri ameeleza, tumesoma. Habib Mudhir tumesoma, Sharif Ahmad. Sasa tuambieni hawa mahabaibu kwamba jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Basi baada ya haya sasa muombe shekhe letu naye amalizie. Sasa yeye atajua atamaliza vipi. Tafadhali Sheikh.
Mimi ni kukushukuruni tu, jazakumullah khair. Fanyia msaada mkubwa sana kuwaridhisha wazazi wetu. Tunatoka hapa, kuna hapa njiani tunasoma Ikhlasi 11, alafu tutakwenda kwa Muhammad Waziri pale. Muhammad Waziri na Abdurrahmani ndio walikuwa wanaendesha chuo, ni walimu wangu wakisomesha. Huyu Abdurrahmani yuko hapa na Muhammad Waziri yuko pale, tunamalizia alafu tunaingia mjini kwa Zafa.
Muhammad Waziri mimi namjua, Abdurrahman mnamjua. Mimi ni mwalimu hapa Masange, nilikuja katika 88 sinafahamu, sio, nikakaa katika wiki tatu hapa nikapiga balagha na usuli fiqh hapa nisoma katika 88 nilikuja, na Muhammad Waziri alikuwa hai na Abdurrahmani pia alikuwa hai, wote hao nimepambana nao nikawasomesha. Sijui Juma alikuwa huko na Dodoma pia nikamsomesha. Hapa Masange nimekuja nikakaa wiki tatu ambapo kwa 88 fikiri, sio Isa 88 98, nimefahamu 98 nikapiga darasa hapa. Basi na mimi nitabaruku na Habib Ali Badawi. Asalamu alaykum. Ni muhare.
Na mpaka leo Alhabibi Said Ahmadi anaendelea vitabu vyake na elimu yake utaikuta katika ubao na vitabu pia anaendelea kama alivyoendelea kuna Abdurrahmani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze majazo mema inshallah. Mpaka leo anaendelea.